Nikafanyiwa interview.
Kwa mara nyingine tena, kinara wa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ameenda kinyume na msimamo wake.
Hapana. Mimi nikasema kwa heshima sitaenda kwa interview.
Kinara wa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka akiambatana na katibu mkuu wa kanisa la ABC Deacon Daniel Yumbya alikuwa wa kwanza kuhudhuria kwenye jopo la kuwahoji wanaowania wadhifa wa mgombea mwenza wa Raila Odinga.
I had to take that decision, and I want to ask that all my supporters who had given me their interview, even the conclusions of those interviews, were carried forward. Thank
Hata baada ya kusimama kidete kuwa hangehudhuria mahojiano hayo, Kalonzo Musyoka aliweka wazi kuwa ulikuwa ni uamuzi wake ili kuondoa hoja ya kuwa alisusia mahojiano.
You that the decision to come was my decision because I realized we didn't want to give anybody an excuse whatsoever to say aligomea kuja.
Viongozi wa Kenya Kwanza kutoka eneo la Ukambani wakijitokeza kimasomaso kumtetea Kalonzo, hapa wakikashifu muondoko huo wakiutaja kama ni njia moja ya kumdhalilisha Kalonzo na jamii ya Mkamba kwa jumla.
Huyu Kalonzo ameishi na Raila miaka hii yote, maswali 300 ni madharau. Madharau hii ni ya Kalonzo ama ni ya Wakamba?
Hawa jamaa wa remote, yani wanatuambia hawajui Kalonzo, yani wanatuambia hawajui Kalonzo ashakuwa vice president Kenya hii, ati wanaenda kujificha nyuma ya watu, wanafinya remote, wanadanganya ati wanafanya interview na ni remote. Ah,
Kwa mujibu wa aliyekuwa mbunge wa Gatanga Peter Kenneth, baada ya mahojiano alisema hata kama hatapata nafasi hiyo ataendelea kumuunga mkono kinara wa ODM Raila Odinga hususan kwenye sera zake.
It is important to realize that Mount Kenya is a vote-rich area. It is also important that the opposition has had a field day in Mount Kenya, but it is also important to accept that the Azimio candidate is on an upward trajectory in Mount Kenya area. And therefore, that by being vote rich has its own considerations, but it's not a must, but it has its own considerations. And anybody who is doing mathematics will place Mount Kenya as a priority.
Leo imekuwa zamu ya Kalonzo Musyoka, Peter Kenneth, Balozi Stephen Arap Tarus na Waziri wa Kilimo Peter Munya.
He needs a fresh blood. He needs fresh minds. He needs people who truly want to create a unified country.
Zablon Macharia, Undugu TV.